Ukitulia bila maombi kwa siku kadhaa, ulimwengu wa giza unafanya hili kinyume chako bila huruma. Nabii wa Bwana nasema kwa ufunuo, kutulia bila kuomba ni kama kuacha lango la nyumba lako wazi usiku wa manane. Maisha ya mtu aliyeacha maombi huwa kama mji usio na walinzi. Watu wengi hawajui kwamba wanaponyamaza tu kwa siku kadhaa bila maombi, hasa wale waliokuwa na maisha ya kiroho yenye moto, ulimwengu wa giza huanza kufanya kazi kinyume chao kwa haraka na kwa ujanja mkubwa. Adui hataki uombe kwa sababu anajua maombi huamsha mbingu, huwaleta malaika na huvunja mipango ya giza. Ukiacha kuomba ni kama kuwapa giza ruhusa ya kushambulia afya yako, mipango yako, amani yako na uhusiano wako na Mungu. Ishara saba unazoweza kuziona ukiacha maombi. Moja, unakosa nguvu hata ya kusoma Biblia au kusikia nyimbo za kiroho. Mbili, ndoto zako zinabadilika, unaota unarudi nyuma, uko shule au unateswa. Tatu, unakosa amani, unakuwa na hasira, unahisi kuchanganyikiwa bila sababu. Nne, mahusiano yako na watu wa kiroho yanalegea au kukatika ghafla. Tano, unaanza kurudia dhambi ulizoshinda zamani. Sita, baraka zako huanza kuchelewa au kuvunjika bila sababu. Saba, roho yako inahisi kama imetengwa au imekauka. Watu wengi huanguka si kwa sababu ya dhambi kubwa, bali kwa kukaa kimya rohoni kwa muda mrefu, wakidhani hali zao ni za kawaida, wakati giza linazunguka kama simba. Maombi ya moto ya kufufua moto wa maombi na kufunga lango la adui. Ee Mungu aliye hai, Baba wa milele na Roho wa moto, ninakuja mbele zako leo nikitubu kwa kukaa kimya na kupoa katika maombi yangu. Ee Bwana, niamshe tena, nichochee tena moto wa maombi ndani yangu, uifufue roho yangu iliyokauka na uifanye hai tena mbele zako. Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kila nguvu ya usingizi wa kiroho, kila roho ya uzembe, uvivu na uzito wa kiroho uliowekwa kunitenganisha na madhabahu yangu ya maombi.